Breaking news za Akothee the Boss Lady. Sasa hivi Akothee the Boss Lady life is in danger. Sasa hivi Akothee anapigania maisha yake kwa hospitali. Unaona? Baada ya Akothee kuzungumzia msichana mwenye aliadopt akaleta kwa nyumba yake akamlea kama mtoto wake, ndio siku moja huyu mtoto aweze kusaidia watu wa kwao, kwa sababu akimchukua huyu mtoto alikuwa na shida, so akadhani amchukue amlete kwa nyumba yake aishi na huyo msichana kama mtoto wake. So wakati huu Nairobi mvua inanyesha, Akothee akasema juu Nairobi kuna baridi, sisi tunaenda Mombasa, kwa sababu Akothee anakuanga na nyumba ingine Mombasa. So akaamua kuenda na huyo msichana Mombasa for the first time tangu aanze kuishi na yeye. Alienda nao msichana Mombasa for the first time, na kwa sababu Akothee nyumba yake yenye anaishi huko Mombasa iko karibu na beach. Sasa huyu msichana anatokanga jioni anaenda kwa beach. Alipofika huko kwa beach guys, wakati anaogelea, wale mabichi boy, ladies and gentlemen, wale mabichi boy walianza kumfundisha kuswim huku wakimuingiza vidole guys. Huyu msichana ni kama alishikashikwa akapendezwa na huyo beach boy. Sasa huyo msichana ikawa ni mtindo, anapoenda kule anarudi late, na akiulizwa umetoka wapi, mtoto wa watu hataki kusema. Sasa ilifika mahali huyu mtoto hata hakuli, akiulizwa analala kwa floor, anaanza kujigaragaza akilia. Na kwa sababu Akothee hiyo siku yenye alitoka Mombasa alikuwa anakuja Nairobi kwa sababu kuna award event ya tourist yenye na ambayo ilikuwa imeandaliwa na Akothee alikuwa one of the nominees wenye walikuwa wanafaa kuparticipate kwa hiyo event, unaona, so lazima angeenda. So akaambia caretaker wake Mukamba, baki na huyu mtoto, mimi nimeenda Nairobi, tutaongea kwa simu. So alipofika Nairobi, my friend, Akothee alikuwa na pressure, alikuwa na baridi kwa tumbo, hakukula, alikuwa anajaribu kukula chakula inatoka. So hiyo baridi yenye alikuwa nayo kwa tumbo, akiwa na uoga, kwa sababu caretaker alikuwa anamwambia huyo mtoto aliattempt kujiua. Alienda kwa bafu akajaza maji kwa bathtub akitaka kujiingiza ndani akufe. Akothee alikuwa na wasiwasi. Akothee alikuwa worried. Alikuwa anashangaa huyu msichana akijiulia kwa nyumba yake, what will Kenyans say? Na unajua huko kwa TikTok guys, huko ndio kuna kuanga na Wakenya hatari sana. Wakenya wenye na ambao wakisema ya kwamba ni wewe umesacrifice mtoto wa wenyewe. Kumbukeni wakati Brian Chira kwa TikTok alikufa, Baba Talisha ilisemekana ni yeye ndiye alimuua. Haikukuwa rahisi guys, haikukuwa rahisi. So Akothee sababu ya uoga alikuwa na baridi kwa tumbo, baridi yenye my friend iliweza kuescalate hadi baadaye ikakuja ikamulaza chini, unaona. Lakini kwa bahati nzuri hiyo event yenye Akothee alienda aliweza kushinda hiyo award ya the best tourist company in Kenya, unaona. So walipotoka pale, na kumbuka watoto wake wasichana walikuwa wameaccompany mama yao. So Akothee alipotoka pale kwa hiyo event alienda kwa nyumba akalala. So akiwa kwa rumu yake, ladies and gentlemen, aliweza kushikwa na uchungu kwa kizazi, akasikia pain ingine sharp kwa tumbo. My friend akaanza kutapika, anasikia uchungu, anajaribu kujigaragaza, anajaribu kuitana, sauti haitoki na ni usiku. Akajikokotea kwa floor, akaenda akafungua room guys, anaitana wapi, akajaribu kuenda kwa choo, kuenda kujaribu kuona kama atajisaidia wapi, alicollapse huko kwa choo na uchungu mwingi sana, ladies and gentlemen. So akiwa anapiga tu manduru huko, ni kama watoto wake walisikia sauti zinatoka, wakataka kujua sauti inatoka wapi. Walipoenda kuangalia, wakapata mama yao ako kwa choo, hajiwezi, haongei.
Wakaanza kushughulika vile watamkimbiza hospitalini. Walipo mfikisha hospitalini, ladies and gentlemen, kufika kwa hiyo hospitali walipata nurse wa hiyo hospitali akiwa na attitude, akiwa na attitude. Huyo nurse sijui alikuwa amekosana na boyfriend yake ama huyo nurse alikuwa lesbian kama wale malesbian wenye waliuana huko hivyo Malindi, ladies and gentlemen. Guys, sasa sijui kama huyo msichana alikuwa amekosana na mtu wake ama ni nini kinaendelea. So ladies and gentlemen, Akothee walijaribu huyo nurse asaidie, huyo nurse asaidie. Akothee anasikia uchungu, walisumbuana pale mpaka wao wasichana wakaambia Akothee ama wakaambia huyo nurse, kama hutaki kutushughulikia si utuambie basi tuende. Nurse naye badala awashughulikie anawaambia si muende kama mko na haraka, mnadhani I care? You know, let me tell you, hawa wanawake matajiri, hawa wanawake mnaona kama Akothee, ile mali ya Akothee ako nayo, wacha nikuambie, Akothee ako na gunyumba gukubwa sana huko kwao, huko Ujaluoni, gunyumba na nusu, gunyumba kwa mamilioni. Akothee ako na nyumba Nairobi, nyumba expensive. Akothee ako na nyumba Mombasa kando ya bahari, nyumba expensive, iko na compound karibu ya eka mzima huko Mombasa. Anaitanga holiday home. Wakati Nairobi, my friend, kumumbo uwanga anaenda huko anakaa, si ati amekombolesha, nyumba iko tu pale, iko na swimming pool, iko na kila kitu. Fridge yenye iko kwa hiyo nyumba pia ni kubwa na imejaa manyama na masausage. Ladies and gentlemen, sasa hao wanawake wanaonanga zile vitu Akothee anafanya. Akothee guys, alizalishwangwa mtoto, alizalishwangwa mtoto, mtoto mrembo sana ladies and gentlemen, kwa jina Maraga, mtoto my friend, mkijana huyo mtoto guys, wacha nikuambie, baba yake ni milionea na anamsupportingi bado, hajakufa huyo baba, bado ako uhai, mzungu mkongwe. Zile pesa Akothee ako nazo, ako na kampuni ya tourist, kampuni ambayo imeshinda award guys, ilikuwa inashinda award. Wakina Bonfire wakiwa wapi? Alikuwa anashinda award. Wakina Sarah Kabu na Sara Mtalii wakiwa wapi? Ndio mtu ashinde award, unajua ni nini wanaangalianga nyinyi? Mnajua ni nini wanaangalianga? So Madam Boss ako na kampuni kadhaa na zinaingiza pesa. Huyo madam ni boss. Ukisikia watu wanasema ni boss, ni boss. So you can imagine Akothee wakati baba yake alimpeleka kwa kaburi ya Raila Odinga, wakati Raila Odinga alikufa, Akothee alifunga safari akaenda hadi kwa Raila Odinga. Alitoka huko kama amekuja Mombasa. Ladies and gentlemen, alipofika Mombasa guys, aliingia live kwa TikTok akaanza kusema vile watu kwa matanga wana misbehave kwa sababu ya chakula, na akasema yeye akikufa watu wasiwahi ama wasiwahi pikiwa chakula kwa mazishi yake. Kila mtu akuja na chakula yake ama watu wajipange, lakini kwa matanga yake ama mazishi yake hataki kuona chakula or else afufuke akuje aanze kutoa watu mbio. Ladies and gentlemen, sasa wakati tunaona sasa hivi Akothee ameongelelea hule mtoto mwenye alikuwa anajigaragaza akisema sasa huyo mtoto kuliko akufie kwa mikono yake, wacha arudishwe kwao. So akiwa Nairobi alipeana orders venye huyu mtoto atapeanwa arudishwe kwa watu wa kwake, kwa sababu atakuja kumletea shida. Huyo mtoto kama ameshapata boyfriend huko kwa bahari kwa jina Abdul, mwanaume mwenye hata ajui, mwanaume mwenye amepatana naye siku moja washapendana. Msichana vitu alifanyiwa hajawahi fanyiwa, hajawahi itwa babe kwa maisha yake, hajawahi shikwa shikwa matiti kwa maisha yake. Labda wakati alikuwa nakula, alikuwa nakula, ilikuwa tamu, labda hajawahi before. Sasa msichana akaona huyu mwanamke ananikazia maisha. Sasa akaona tu sasa atake hata kujiua kwa sababu anakatazwa, na ni msichana bado anasoma. Na Akothee alikuwa nadhani huyu msichana atasoma, amalize, aende university, amalize, apate kazi nzuri hata huko ng'ambo, asaidie watu wa kwao, akuje kuwa boss lady kama Akothee.
So Akothee ana regret sana, anasema sasa hivi kama ni kusaidia mtoto, wacha watoto wakae kwa children's home, ama wacha usaidie watoto wakiwa kwao, lakini mambo ya kuchukua mtoto damu yenye na ambayo sio yako unamleta kwa nyumba ati kuishi na yeye, wacha nikuambie kitakuramba. Watu mujifunze na Akothee. Comment section kwa Akothee, wacha nikuambie, watu wenye wana text kwa Akothee ni wengi sana. Imagine Akothee wakati amegonjeka, watu 18,000 wanaelekea 19,000 wametuma comment zake ama comment zao. You can imagine. So huenda ikawa huyo mtoto labda kulalitoka, labda alitumwa na mapepo kwa nyumba ya Akothee. Hizo mapepo labda huenda ikawa ndizo zinataka kummaliza. Sasa niwaulize, sasa hivi Akothee all of a sudden amefura miguu, damu haitembei kwa mwili. Akothee alipelekwa hospitalini on Monday, mpaka saa hii bado Akothee ako hospitalini, na hatujui hii ugonjwa inataka nini na yeye, na ni ugonjwa na ambayo hajawahi gonjeka, imetokea tu wakati tu wa huyu msichana. Sasa guys, niwaulize, utasaidia msichana mwenye baadaye atakuja kukuua kama siku zako hazijafika? Akothee anawacha, anakufa, anawachia nani hizi mali zote? Na unaona hata akikufa hizo mali hakuna mtu mwenye atazitumia kwa matanga yake, chakula haitapikwa. Alikataa watu wasikule pesa zake, wasitest pesa zake vile zinaonja wakati atakufa. Ladies and gentlemen, what is happening guys? Hebu tuombee Akothee apone. Akothee ni mwanamke mzuri sana. Huyo mwanamke kule kwenye amepitia guys, sidhani kama kuna mwanamke mwenye ako na roho yenye iko na nguvu ya kutosha yenye anaweza kustahimili hiyo barabara yenye Akothee alipitia. Huyo mwanamke, wacha nikuambie, she deserve all the good things in this world. I'm telling you. Huyo mwanamke aliolewangwa na mwanamume mmoja, body count moja, akazaa naye watoto mpaka ikafika mahali huyo mwanaume karibu amuue na stress, ndio akaamua ku walk away. So maisha ya Akothee imekuwa ni maisha ya drama bin drama, si ya kulala na wazee, si ya kulala na vijana, si ya kuoa vijana, si ya kuoa Wahindi. Yani Akothee guys, let me tell you, kando tu na pesa zake hizo mingi, hakuna kitu ingine kwa Akothee yenye unaweza jivunia. Na anasemanga yeye si role model wa mtu. Kama wewe unadhani ya kwamba utakuwa role model wangu, na usiwahi taka watoto wako ati mimi nikuwe role model wao, kwa sababu mimi background yangu na tabia zangu zinanuka, hakuna mtu anawezana nazo. So ladies and gentlemen, hizo ndio update kutoka kwa Akothee. Sasa hivi Akothee, kwa wale wenye na ambao hamjui Akothee, mnaweza enda kumtafuta huko kwa Facebook huko ama huko kwa TikTok, muende mumpatie flowers zake kama bado angali uhai, kwa sababu huyu msichana anahitaji maombi yenu, kwa sababu hajui chenye kinamkula, hajui chenye kinamkula. Tumbo kukuchuna tu, kizazi inakuchuna inakuchuna, ni kama mwanamke mwenye ananyesha. Guys, you know, kuna wanawake wananyeshanga na uchungu kama huo. Sasa anasikia uchungu mara 10 ya ile uchungu mtu anasikianga akinyesha. So you can imagine, yote tu ni kwa sababu alikuwa na confrontation na msichana mwenye aleta kwa nyumba yake. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, but let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.